Mpendwa mtazamaji, Dominika ya 8 mwaka C wa Kanisa, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Somo la kwanza linapatikana katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 27 aya ya 4 hadi ya 7. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 aya ya 54 hadi ya 58, na Injili inatoka katika mwinjili Luka sura ya 6 aya ya 39 hadi ya 45. Katika Injili ya leo, Yesu Kristo anazungumza jambo kubwa juu ya viongozi wa kidini ambao nyakati zile walikuwa ni Mafarisayo. Hawa walisimamia sheria ile ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amempatia Musa, na wakahakikisha kwamba watu wote, yaani Wayahudi, wanatembea na matendo yao yote yanaongozwa na hizo sheria za Musa. Na walikuwa ni wakali sana kwa mtu aliyekuwa anavunja sheria hizo za Musa, viongozi wa dini. Yesu leo anazungumza jambo hili katika ile Injili ya Luka sura 39. Je, kipofu aweza kumuongoza kipofu? Neno hili kwamba kipofu aweza kumuongoza, hasa neno la kumuongoza, maana yake alikuwa anazungumza juu ya viongozi. Hivyo anawataja hawa Mafarisayo kwamba ni vipofu, ni viongozi vipofu. Na kipofu ni mtu asiyeona, kipofu ni mtu asiyejua ukweli. Mafarisayo walikataa kuweza kupokea ukweli kwa Yesu Kristo, ukweli ambao alikuwa amekuja kuangazia dunia yote, mwanga wa Mwenyezi Mungu, dunia nzima uweze kuokolewa. Kwa sababu walikataa ukweli, wakawa ni viongozi vipofu. Na kwa sababu wamemkataa Kristo ambaye ni ukweli, wakataka kuweza kuwaongoza watu wengine. Anasema, je, ninyi Mafarisayo ambao mmepofushwa na kiburi na ubaguzi na upendeleo, je, mnaweza kuwaongoza vipofu wengine katika njia inayofaa? Yesu anazungumza, anasema, si wote ninyi wawili, Mafarisayo na wale Wayahudi ambao wanaoongozwa, mtaanguka pamoja katika shimo? Alikuwa na maana gani? Wale wote ambao wanaongozwa na maoni ya pamoja, yaani mwenendo na desturi za ulimwengu huu ambazo zenyewe ni za kidunia, hao wote ni vipofu. Na wale wote ambao wanaoongozwa lazima wote wataenda kuanguka, kwa sababu wamekataa kuongozwa na njia ya Mwenyezi Mungu, yaani wataenda kuangamia pamoja. Yesu anakazia jambo hili kwamba wale wote ambao kwa ujinga wao huwafuata umati wa watu kutenda maovu, hufuata vipofu katika njia zao, yaani njia ambayo inaongoza watu wengi kwenye uharibifu. Tupo katika kipindi ambacho watu wengi wanawafuata watu, yaani tupo katika kipindi ambacho mtu akiwa ana wafuasi wengi anajiona kabisa kwamba yeye ni bora, na atatumia mbinu mbalimbali kuweza kuwa na wafuasi. Na hata katika hao watu ambao wana wafuasi wengi ni wale ambao mara nyingi huzungumza maneno ya hovyo hovyo, vituko vya ajabu ajabu, hata kwenye mitandao ya kijamii. Ni wale ambao hawazungumzi habari za ukweli, habari za maadili. Wote ambao wanazungumza habari za maadili, njia ya Mwenyezi Mungu kuweza kuwaongoza watu katika ukweli, hawana wafuasi. Na wale wote ambao wana vichekesho, wanafanya mbwembwe hadi katika neno la Mwenyezi Mungu, ndio hao wana wafuasi wengi. Kwa maneno ya Yesu amesema hao wote mwisho wao ni kuangamia, wataangukia katika shimo la uharibifu. Katika Luka sura ya 6 aya ya 40, Yesu anasema mwanafunzi hawezi kuwa mkuu kuliko mwalimu wake. Ana maana gani? Yesu alipokuwa anawafundisha watu, alitenga makundi ya wale waliokuwa wanamfuata katika maeneo matatu. Kundi la kwanza lilikuwa ni mitume, wale ambao walikuwa wanaitwa thenashara, 12. Kundi la pili walikuwa ni wafuasi ambao idadi yao ilikuwa ni 72. Na kundi la tatu walikuwa ni wanafunzi ambao walikuwa wanamuita Yesu Rabi.
Hawa walikuwa wanajifunza njia zake. Anawaambia, anasema kwamba wanafunzi wa Kristo ambao wameamua kumfuata hawawezi kutarajia kutendewa mambo bora zaidi duniani kuliko Bwana wao alivyofanyiwa. Na hii inakuja hadi leo. Mpaka sasa bado watu wengi wanatamani kumfuata Kristo, ni wanafunzi wa Kristo, wanamwona Kristo kwamba ni mwalimu wao, wanataka kuweza kuzifuata njia zake. Katika habari za kuzifuata njia zake, wengi tunatarajia sana kutendewa mambo mema, tunatarajiwa tupate mambo ambayo ni mazuri, tunatarajiwa tupate utajiri, heshima, viti vya juu juu, vyeo na mambo mbalimbali. Na asilimia kubwa ya watu wanaoenda makanisani ambao ni wanafunzi wa Yesu kwenda kusali ni kuomba mafanikio ya hali ya juu. Anasema hivi, usitarajie kwamba utapata heshima na raha zaidi za hapa duniani kuliko Kristo mwenyewe alivyotendewa, kuliko Kristo mwenyewe alivyokuwa. Wala Kristo mwenyewe hakutaka maisha ya ufahari, hakutaka maisha ya hali ya juu hapa duniani. Yaani yeye hakuyatamani maisha haya ambayo sisi tunayatamani. Aliyakataa mabaya yote, hata nyakati ambazo baadhi ya watu walifika hatua kumshika, kuweza kumuinua, kumfanya kuwa mfalme, alikataa. Na hata vile alivyowaponya baadhi ya watu aliwaambia msimwambie mtu yeyote yule. Hakutaka jina lake liweze kusikika huko duniani. Yaani jina lake lionekane kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Twitter, kwenye YouTube, kwenye Facebook na maeneo mengine. Hakutaka jina lake lijulikane huko, bali aliwakataza watu, hakutaka maisha ya ufahari. Hivyo basi, kila mtu anayetaka kujionyesha kwamba yeye ni mkamilifu, yaani yeye ni mfuasi wa Kristo aliyekamilika, aweze kuwa kama mwalimu wake. Yaani huyu aliyekufa msalabani akiwa uchi, akamwaga damu yake kwa ajili ya ulimwengu mzima, akaishi maisha ya kujinyima, ya kujisadaka, akawa mtumishi wa wote, hakubagua watu. Basi wale wote ambao ni viongozi wa kidini katika nyakati kama hizi wakubali kuishi katika maisha ya kujinyima, maisha ya kujisadaka, maisha ya kuweza kuwa watumishi. Yaani wafanye bidii kuweza kutoa maisha yao kuweza kuwa sadaka, wafanye mema kwa watu wote, wasiwabague watu kupitia habari za sadaka na maisha ambayo ni bora zaidi. Ile sura ya 6 aya 41, Yesu anasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wapo, yaani watu ambao wamechukua majukumu ya kuweza kurekebisha maisha ya watu wengine. Anasema hivi, wajitazame wao kwanza kabla ya kwenda kurekebisha maisha ya watu wengine. Anasema, mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, lakini boriti iliyoko ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalie? Ninaweza kawa mzuri sana katika kukemea makosa ya watu wengine na nisijue makosa yangu mwenyewe. Unaweza kuwa ni mzuri sana katika nafasi yako, katika ofisi yako, popote pale, kukemea kila siku, kukemea maovu ya watu wengine, na muda mwingi unaotumia kuweza kukemea maovu kwa watu wengine, usipate nafasi ya kuweza kuangalia makosa yako ambayo uko nayo. Ni upuuzi kuona haraka na kupelekea kasoro ndogo ndogo ambazo wengine zinawatesa, nikashindwa kuweza kuangalia lile boriti ambalo liko ndani ya maisha yangu mwenyewe. Yesu anatufundisha kitu gani? Watu hao ambao tunawaona kabisa kwamba wanafanya kazi ya kurekebisha maisha ya wengine, upendo wao ule unaowapelekea kufanya mageuzi kwa watu wengine, nguvu hiyo hiyo pia waitumie kuweza kuangalia maisha yao. Wale walio na huduma ya kuweza kuwasaidia wengine kiroho, yaani watu wengine waweze kuwa safi katika nafsi zao wenyewe, bali tuanze kwanza na kuangalia nafsi zetu sisi wenyewe. Tusikazanie kutoa vibanzi kwa watu wengine tukasahau maboriti yaliyoko ndani ya maisha yetu. Yaani lazima nijiulize maswali mawili matatu. Je, ninastahili kusimama katika kuweza kukemea na kuweza kurekebisha maisha ya watu wengine? Nianze mwenyewe. Wema wa kurekebisha maisha ya watu wengine uanze kwanza ndani mwangu mwenyewe. Nirekebishe maisha yangu mwenyewe. Nikiwa na maisha mazuri, watu wengine wataona mfano bora katika maisha yangu na baadaye pia watamwendea Kristo. Katika ile sura ya 6 aya ya 43, Yesu anasema hivi, hakuna mti mzuri ambao huzaa matunda mabaya, wala mti mbaya ambao huzaa matunda ambayo ni mazuri. Ana maana gani? Tunapozungumza katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu amegawanyika katika maeneo mawili. Mwanadamu amegawanyika katika mwili na roho. Mwili ni huu utu wa nje ambao unaongozwa na milango mitano ya fahamu, lakini roho ni ule moyo wake wa ndani. Moyo wa binadamu ni mti, na matendo ambayo na maneno ya mwanadamu ambayo anayatoa ndio matunda. Hivyo basi, mti ambao ndani ya moyo wangu unatoa yale matunda ambayo ni mazuri, yaani kulingana na asili ya huo mti tutapata yale matunda. Asili ya moyo huo ukiwa umejaa matendo mema, yaani asili ya huyo mtu moyo wake umetoka katika familia bora, alifundishwa maneno mazuri, matendo mema, tutapata maneno mazuri kwa huyo mtu. Lakini asili yake huyo mtu alikuwa katika familia ambayo alikuwa akishuhudia matusi, magomvi, maneno yake na matendo yake yatakuwa ni ya uovu. Tusitarajie kwamba tutapata matendo mazuri kwa huyo mtu. Nikiwa kweli ni mtu mwema toka ndani ya moyo wangu, matendo yangu yatakuwa ni mazuri. Ikiwa ni mtu mlevi, ikiwa ni mtu ambaye ni mwasherati, ni muongo, ni mdhalimu, matunda yake na maneno yangu yatafanana na kile ambacho niko nacho. Yaani kupitia matendo yetu, kupitia maneno yetu, tuangalie mara mbili mara tatu. Yaani tusitarajie mwenendo wetu uweze kuwa mzuri kutoka kwa wale ambao matendo yao ni mabaya. Katika kufundisha neno la Mwenyezi Mungu, Yesu anakazania juu kwamba mtu mwema katika hazina njema za moyo wake atatoa yaliyo mema. Tumwombe Mwenyezi Mungu sana, yaani ndani ya hazina zetu, ndani ya mioyo yetu, Kristo aingie, aponye majeraha yetu mbalimbali ambayo tumekuwa nayo kutoka katika familia zetu, ambazo familia zetu tunazifahamu. Tulishuhudia matendo ambayo ni mabaya. Aponye maovu yetu ili tuweze kutoa mambo ambayo ni mema. Vinywa vyetu viweze kunena maneno ambayo ni mazuri. Kwa nini? Paulo katika ile waraka wake wa kwanza kwa Korinto sura ile ya 15 akiwa anafunga mafundisho yake ile aya ya 54 hadi 58 anazungumza kwamba mwili wetu wa kibinadamu ambao tuko nao huu, ambao mara nyingi sana unatoa maneno ya ajabu, unatoa matendo ya ajabu kwa watu wengine kwa sababu ya historia zetu, anasema mwili huu utapita na utaoza. Ndio maana anasema kwamba wapenzi, huu mwili huu unaoharibika, amesema utakapovaa kutokuharibika, huu mwili wa kufa utakapovaa kutokufa, amesema hapo ndipo litakapokuwa lile neno ambalo lilikuwa limeandikwa, mauti imeangamizwa, mauti imeshindwa. Na je, uko wapi wewe ambaye ni mauti? Kwa hiyo kama duniani hapa tunapita, turekebishe sana maisha yetu ya ndani yaweze kuwa ni mema, kwa sababu siku moja mbele za Mwenyezi Mungu tunapopita hapa duniani tutasimama na kuweza kutoa hesabu zetu. Yaani kama maisha yangu yalikuwa yamejaa uchungu, maisha yangu yalikuwa yamejaa dhambi, maisha yangu yalikuwa yamejaa uhasama, maisha yangu yalikuwa yamejaa vitu vya ajabu, amesema kwamba siku hiyo tutakaposimama mbele za Mwenyezi Mungu tutashindwa kuweza kutoa hesabu yetu ambayo ni matendo yale ambayo ni mema. Yaani tukirekebisha maisha yetu kwa muda huu ambao umebakia hapa duniani, siku ile Bwana atakavyoweza kutokea, siku ile tutakavyosimama mbele zake, amesema kwamba tutasimama mbele zake tukiwa imara. Amesema tutakuwa tukitoa hesabu zetu. Hivyo basi kipindi hiki ambacho kimebakia tutende matendo ambayo ni mema siku zote. Yaani tujue kwamba taabu zetu ambazo tunazozipata hapa duniani zisitupelekee tuweze kuwa wema. Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.